Kilio chetu hiki kikufikie baba. Kilio chetu kikufikie baba. Mimi ni yake mkubwa, lakini yeye ndio kila kitu kwenye familia tunamtegemea.
Global TV imefika maeneo ya Sinza na kuzungumza na ndugu wa kijana Method Damiani Kamdiango anadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana waliokuwa na silaha pamoja na pingu na kisha kuondoka naye wakitumia gari aina ya Prado nyeupe siku ya tarehe 28 Februari mwaka 2025, ikiwa ni siku tatu mpaka leo. Pia ilimtafuta mwenyekiti wa mtaa huo wa Sinza E aliyejitambulisha kwa jina la Clemens Kavishe, ambaye aliambia Global TV kuwa alipata taarifa kutoka kwa majirani, ndugu hawajamfikishia na pengine wangefika wangeshirikiana naye katika kumtafuta ndugu yao.
Tupate angalau taarifa yako kama taarifa hizi zilikufikia.
Taarifa niliyokuwa nayo kwamba kuna gari ilikuja ikaingia ndani, ilikuja eneo hilo ikaondoka na mkazi mmoja pale
Ambaye anaitwa nani?
Mimi sijapata ni nani, lakini niliambiwa tu na majirani walioniambia kwamba tunaona gari imeingia pale, wakamchukua mtu wakaondoka. Sasa lakini sijapata taarifa rasmi kama kuna changamoto. Sasa unaona labda hata askari wanapita naweza akamchukua mtu labda anafuta. Nikamwambia labda watu wanaovuta bangi au nini, lakini sijapata taarifa yoyote kwa mtu mwingine yoyote yule kwamba kuna kutekwa au kukamatwa kwa mtu, sijapata mimi.
Na kwa familia haijakufikia bado?
Haijanifikia.
Na matukio haya katika mtaa wako pengine yalishawahi kutokea?
Ya kufanyaje, ya kutekwa ama ya kufanyaje?
Yani watu kuchukuliwa kwa design hiyo.
Anaweza wakachukuliwa, lakini nakuta kwamba wamechukuliwa kwa makosa ambayo labda wanayo.
Okay.
Wanapelekwa eneo husika.
Okay.
Lakini sio kwa kutekwa. Lakini sasa mimi sijapata taarifa yoyote kama mwanafamilia asema bwana kuna mtu wangu mmechukuliwa hapa, lakini hatujui amekwenda wapi au amechukuliwa kinyume na utaratibu. Sijajua. Huyo kwa sababu ameingia nyumbani kwake. Sio kwamba ametoka ndani, ameingia nyumbani kwake. Katoka naye na ile nakumbuka alikuwa nakumbuka labda ilikuwa ni muda wa saa ngapi ile jioni hivi. Muda wa jioni, lakini sijajua ni nani, lakini kwa taarifa niliyopata kwa majirani hapo kwamba wameona gari imeingia pale wakaondoka na mtu. Sasa labda wanavuta bangi ni sababu wale maaskari wetu wale wanakuja wanaingia hawamtaarifu mtu, wanamkamata na mchukua au nini, madawa kulevya hivi. Sasa kama ningepata taarifa kwa familia, ningeweza nikawapa ushirikiano na wao, tunajua kwamba namna gani, lakini sina changamoto yoyote
Sawa, unaitwa mwenyekiti nani?
Clemens Kavishe.
Mwenyekiti wa mtaa gani?
Au Sinza E.
Nini ambacho
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake, babu, babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Watu wote mnakaribishwa.